Akizungumza katika maadhimisho ya kitaifa ya siku ya redio duniani, amesema zipo baadhi ya redio katika kipindi hicho zinaamua kufungamana na vyama vya siasa, lakini kinachohitajika kuzingatiwa ni misingi ya amani na utulivu ili kujenga taifa lenye umoja. Mheshimiwa Kombo amefahamisha kuwa redio ni moja ya chombo muhimu na rahisi kufikisha taarifa kwa jamii haraka, hivyo kinachohitajika kutayarishwa vipindi vinavyoweza kuleta mabadiliko katika maisha yao ya kila siku.
Stands to be unique, especially also for the elderly who are spending time, most of the time at home. We are always on the move. I was told that in one of the presentations you are also going to talk about emerging technologies.
Akitoa maelezo mafupi ya siku hiyo, mwenyekiti wa bodi ya mtandao wa redio za kijamii Tadio Prosper Kwigize amesema katika kurahisisha dhana ya redio kuwa jumuishi, ni vyema serikali kuweka mazingira ya kupunguza vikwazo vya sera na sheria ili vyombo vya habari vifanye kazi kwa ufanisi. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale anayesimamia habari Saleh Yusuf Mnemo pamoja na baadhi ya waandishi waandamizi wamezungumzia umuhimu wa redio kwa kuijenga jamii na maendeleo ya taifa.
Siku ya leo itatoa ujumbe muhimu sana kwa wanajamii wote ya umuhimu wa kutumia redio ambayo itaweza kuleta mabadiliko katika jamii.
Maadhimisho haya ya siku ya redio hufanyika kila mwaka kukumbushia umuhimu wa redio kwa maendeleo ya taifa, ambapo kwa mwaka huu yakiwa na kauli mbiu ya redio na ujumuishaji. Ni Sada Said wa ZBC.